والطيب. وهكذا المسلم إذا فقد العقيدة فإنه يصير خبيثا. أيها المسلمون، هذه قطعة من الآية. الله سبحانه وتعالى يبين لنا، يقول: ألم أعهد إليكم يا بني آدم. العهد هنا بمعنى الوصية، أي ألم أوصيكم، أي ألم أوصيكم وأبلغكم على ألسنة الرسل ألا تعبدوا الشيطان، ألا تعبدوا الشيطان، أي لا تطيعوه في معصيته، لا تطيعوا الشيطان في معصية الله سبحانه وتعالى. قال الكسائي: لا للنهي، لا تطيعوا الشيطان في معصية الله عز وجل. حتى الرؤساء أو الرئيس أو الرائد أو القائد إذا أمر الإنسان بمعصية الله فلا طاعة للمخلوق في معصية الخالق، فإنه يعصى حينئذ، لأنه أمر الإنسان في معصية الخالق وهو الله سبحانه وتعالى. ألا تعبدوا الشيطان، فإن الشيطان أخذ العهد بأنه لا يمشي إلى السعير وحده، إنما يمشي مع طائفة من الناس فقد فاز. فالآن لو نظرت في العالم معظم الناس يعبدون الشيطان بدون معرفة، لأنهم يسلكون سبل الشيطان والشيطان يجرهم إلى ذلك. أخبرني واحد من الوالد في هذا المسجد بأن كثر الناس في هذه المدينة الآن يتغلغلون في معبدة الشيطان بدون معرفة، بثمن بخس، دراهم معدودة. واحد يعطي فلوس ويدخل في دين الشيطان ويعبد الشيطان ويقتل ابنه ويقتل أباه وربما يقتل أمه لأجل الفلوس، لأنه يريد عرض من الدنيا. عرض الدنيا قليل كما قال الله تعالى. أيها المسلمون، فاعتبروا يا أولي الأبصار. الله نهانا ألا نعبد الشيطان ولا نسلك سبله. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. دائما الشيطان يدعو حزبه، جماعته، ليكونوا من أصحاب السعير، أي من أصحاب النار السعير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ndugu Waislamu katika imani, hatuna budi kuweza kukemea munkar inapokithiri. Na Aisha radhiallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun, inapokuja adhabu ya Allah tuangamizwa sote na ndani yetu kuna watu wema? Akasema naam, idha kathura al-khabaith thumma yub'athu an-nas ala hasbi nawayahum, inapokithiri madhambi, makosa, maasi, basi adhabu inapokuja inachukua kila mtu, kisha kila mtu atafufuliwa siku Kiyama kutokana na nia yake ilikuwa nzuri. Habari yasema kwamba katika mji wetu na miji yetu kwa jumla imeingia kipote na kikundi kikubwa hivi sasa, watu wanaingia katika ibada za kishetani. Ibada za kishetani liminati maabadatu shaitani, watu wanaingia kwenye ibada hizi wakiwa uchi mnyama, hawana lolote lilovaa. Watu wanafikiria hatujui hizi, viko kwenye vitabu takatifu, vimetengwa kitambo. Hata njia ya kuabudu shetani ya kwanza ilianza wapi? Ugiriki, Ufaransa, taghalghala shay'an fi shay'an hatta dakhala fi Afrika, ikaingia polepole mpaka ikaingia Afrika. Watu wanaabudu shetani, na Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, alam ahad ilaykum ya bani adama, ya bani adama unas kulluhum, watu wote Mwenyezi Mungu asema kwamba je, sikuwahusieni nyinyi enyi wanadamu, alla ta'budu shaytan, kwamba msiabudu shetani, shetani msiabudu. Lakini wanadamu sasa hivi kutokana na ugumu wa maisha, watu wanaingia katika njia hizi za kuabudu shetani bila kujua. Alam ahad ilaykum ya bani adama, al-ahd huna bimaana alwasiya. Je, sikuwahusieni nyinyi wanadamu kwamba msiabudu shetani? Na shetani vituko vyake vimeanza Enzi mbingu au ulimwengu, mbingu linapoumbwa na Adam kiumbe cha kwanza, wawaswasa alaihim ash-shaytan, shetani akaja kwa wao akaanza kuwashawishi Adam na nani na Hawa kule kule, na Allah akawatoa kutokana na vitimbi vile, wakaja duniani. Shetani hakuacha binadamu na akachukua ahadi kwamba atafuata binadamu kuliani mwake, kushotoni mwake, mbele, nyuma, mpaka ahakikishe kwamba ameenda naye moto wa Jahannam. Hivi sasa vijana wengi na si wote, wa qalilu min ibadi yashkur, na wachache sana katika waja wa Allah wanamshukuru yeye subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wameingia kwenye ibada za shetani, na Allah asema wazi kwamba je, sikuwatulia ahadi? Je, sikuwahusia nyinyi wanadamu, alla ta'budu shaytan, kwamba msiabudu shetani. Alam usikum wa uballighukum ala alsinati rusul, je, sikuwahusieni nyinyi na kukafikishia kupita kwenye ndimi za mitume. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha njia zote za kupeleka mtu kuabudu shetani. La taj'al qabri 'aidan yu'bad. Mtume alayhi salam aomba dua, ya Allah, usifanye kaburi langu iwe ni sehemu watu wanarudia rudia kila mara wanaabudu. Dua yake imekubalika, na Saudi Arabia kule hawezi kuabudu kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni njia zote za kuabudu shetani. La taj'al qabri 'aidan yu'bad, usifanye kaburi langu iwe ni sehemu watu wanarudia rudia kuabudu. Lakini umma umeona kwamba nafaa, manufaa yatoka kwenye kaburi, wanakwenda pale. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan, je, sikuwahusieni nyinyi ala alsinati rusul, kwa ndimi za mitume wote, ani ibudu llaha wajtanibu taghuta, mwabudu Mwenyezi Mungu na mujiepushe na taghut. Wa taghut huwa kullu man ubida min duni llah wa huwa radhi, au ma ubida min duni llah, haqiqatan man ubida lianahu insan, kila yeyote anayeabudiwa anayefanyiwa kitendo ambacho inafaa afanyiwe Mwenyezi Mungu huwa shetani, huwa taghut, kama Umar bin Khattab alivyosema, Firaun taghut, Namrud taghut, liannahu amara an-nasa an ya'buduhu kama ya'budu Allah azza wa jalla, yeye aliamrisha watu wamwabudu kama Allah anaabudiwa. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan, alam usikum wa uballighukum ala alsinati rusul, sikuwafikisheni na nikawahusia nyinyi wanadamu kupita ndimi za mitume. Kwa nini kwa ndimi za mitume? Maana ndio wanadamu kwa tunaishi nao, tunatengamana na wao pamoja. Msiabudu shetani, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui. Wanadamu wamebuni mbalimbali sifa mbalimbali potovu, wakaabudu vitu tofauti na Allah azza wa jalla. Abadu imra'atan fi sin wa abadu farjaha waliyadhu billah min dhalik. Watu wakaona kwamba atoshi Mwenyezi Mungu, wakaenda wakaabudu mpaka binadamu ambao ni mwanamke, imra'atun, walam ya'buduha binafsiha bal abadu farjaha waliyadhu billah. Wakaenda kuabudu tupu lake, tupu la mwanamke. Upande wa China wanaulizwa, ala taqilun antum ta'buduna farja almar'a, mwabudu tupu la mwanamke, nyinyi akili ziko wapi? Wanaambia wanadamu kwamba kwa nini tusiabudu sisi bwana? Kwa sababu mwanamke, laula almar'a lama wulidna, kama si mwanamke hatungezaliwa sisi. Mwanamke huyu ndiye ametuzaa sisi kupitia kwenye utupu wake. Kwa hivyo nahtarimu makana alladhi kharajna minhu, tuheshimu sehemu tumetokea. Wanaenda pale yaakifun, wanainama hivi mwanamke. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Leo vijana wengi wameingia kwenye ibada za kishetani. Unapoingia usiku unaingia uchi wa mnyama, ukiingia ukigeuka uso angalia nje, una tupu unaangalia nyuma ama makalio. Mmoja katika wazazi kanifikishia ujumbe, waliyadhu billah, kwamba mwanawe amejiunga na Illuminati. Sheikh, utanisaidia nini? Nikamwambia wacha tutahadharishe vijana wajue kwamba Allah hayyun qayyum la yamut, Allah yuko hai wala afi, wala taghurrannakum alhayatu dunya, isiwaghuru maisha ya dunia. Mtu anakufa ana nyumba ya nyasi, wala yushrik billah, lakini hajamshirikisha Allah. Hadha afdal. Rubba ma'rufin fi dunya majhul, rubba majhulin fi dunya ma'rufun fil akhirah. Wenda mtu asiyejulikana hana lolote, watu wamtafuta kwenye safu, yuko wapi, yuko wapi, lakini akawa maarufu akhira. Lam yushrik billahi shay'an. Wewe una mtu akiendesha gari ya shangingi, wajua mtu wapi, wajua amefanya nini akapata gari hilo.
Wajua vipi amka usiku na nguo nyekundu afanya ibada zake? Wajuaje amepata? Ndugu zangu katika imani, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan aradun qalila min ad-dunya. Mtu amejenga ghorofa yake, ana nyumba zake, pengine amefanya bidii, Allah amempa, lakini wajua amepata vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu atakuja siku ya Kiyama na madhambi mengi, mithlu jabal Tihama, mfano wa milima wa Tihama, kubwa adhim min adh-dhunub, lakini anakutana na Allah, lam yushrik billahi shay'an, hajamshirikisha Allah chochote. La ataitu biqurabi maghfira, ningekuja kwake binadamu na mfano wa mlima huo alikuja madhambi maghfira, bisharti alla yushrika billah, kwa sharti hajamshirikisha Allah. Leo mtu anakwenda kufanya ibada za shetani iliminati, atakwamba leo naishi kwa Karen kwa sababu ya pesa za kuabudu shetani, unakwenda kuinamia shetani. Shetani yuko na ana bidii kupotesha wanadamu na hataingia motoni peke yake. Ndio maana yaumul qiyama Allah atampatia jukwaa, manassa, sayas'al al-manassa, atapanda juu ya jukwaa, wa yakhutubu ala bani Adam. Allah anampa nafasi kuhutubia wanadamu, anasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, hakika nyinyi wanadamu Allah aliwaahidi ahadi ya ukweli, janna iko, na mimi nikaja kwenu nyinyi nikawachanganya, fa akhlaftukum, nikaenda kinyume na kile Allah anataka nikawachanganya. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, don't blame me, msinilaumu mimi, mjilaumu mwenyewe. Allah ameleta mitume yatakallamuna bialsinatina, wazungumza ndimi zetu. Kwa nini wanasema mtume anazungumza ndimi yetu, ulimi wetu? Kwa sababu ala al-insan an yataallama arabia, ni jukumu lako wewe usome Kiarabu ili ujue lugha ya Kiarabu na dini yetu ya Kiarabu. Jaa nabiyu bialsinatina, kwa ndimi zetu, fa'allamana walam yatruk shay'an laqad taraktum ala mahajjati bayda layluha kanahari la yazighu anha ila halik. Hadha huwa Nabii Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wamekimbilia ibada mbovu. Upata mtu ni Muislamu na naishi na mwanamke si Muislamu, alafu anajitetea ati huu ni ahlul kitab. Ahlul kitab, wewe umempa ahlul kitab. Limadha nal'ab bidinina? Kwani tunacheza na dini yetu, na Mtume ametuachia dini safi, lailuha kanahariha, usiku wake kama mchana wake. Ya shabab almuslimin, mabarobaro wa Kiislamu, la in yamsaska Allah bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli. Allah akitaka upate chochote ambacho kinakudhuru, kwamba amepanga ni qadar, hakuna anaweza kuondosha. Na akitaka upate kheri Allah, hakuna yote anaweza unstoppable, hakuna mtu anaweza kuzuia hiyo kheri. Alaika bil asbab min Allah tawfiq, fanya sababu tu na Allah ataleta. Kul halalan, kula halali, usile haramu. La tutim auladaka haraman, usilishe watoto wako haramu. Unakwenda kuabudia sanamu, unainamia sanamu, unainamia binadamu, unafanyia rukuu liajli aradhi qalila min ad-dunya. Uliminat intashara fi hadhihi al-ayyam, imezoeleka siku hizi watu wanaabudu shetani, watu wanakula almahaba wa dafu, hawajajua aslu hadha at-ta'am min wain, asili ya chakula kimetoka wapi, lakini watu wanaweka ndani ya tumbo. Mtume alayhi salam anasema yeyote mwenye kuweka haramu kwenye tumbo lake, fannaru aula bi, basi moto wa jahannam ndio bora kwake yeye. Ya bani adama alla ta'budu shaytan, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Idha ndugu zangu katika imani, tutosheke. Alqanaatu kanzun la yafna, kutosheka ni hazina isiyoisha. Ukitosheka na kile ambacho Allah amekupa, uridha bilqalil, katika taqwa Allah, kuridhika na kile kidogo unachopata. Maisha ni haya haya, na Allah amepanga kwamba kutafika zama fulani tutafikia maisha magumu, na hii maisha pia ni sisi ndio tumekuwa sababu. Miongoni mwao ni nini? Naqsu fil mikyal, ni kupunguza mizani. Ikawa watu wanalia sasa hivi kwa maisha magumu, ni sisi wenyewe. Bima kasabat aydikum yafu an kathir. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala salam. Ila ndugu zangu katika imani, usia wangu kwamba vijana ambao sasa hivi wanaona wenzao wanaendesha magari makubwa makubwa na hajui wafanyakazi wapi, anampa namba yake kwamba ukitaka kujua anafanya wapi, piga hii namba, utakuja jua anafanya wapi. Na tayari ashajisajili, ameingia huko na kufanya ibada za shetani.
Ibada hii zilikuwepo kuanzia upande wa Giriki, Greece, ikaenda Ufaransa na ikaanza kuingia ulimwenguni. Na pia kuna wengine wanaitwa al-ilmaniyun alladhina laysa lahum din. Hawa watu asili yao walikuwa wanafanya ibada kwenye kanisa na wakasusia kwamba Mungu hayuko. Kwa nini? Wakasema kwamba wale makasisi wale wanaofanya ibada kwenye kanisa walikuwa wanawadhulumu sana, wanadhulumu kondoo, pesa za kusanywa, wale wanahitajiwa kusaidiwa hawasaidii. Jamaa wakaweka chemba kwenye kikao chao, wakasema la, haiwezekani kwamba waliotumwa na Mungu wanaitwa kwamba men of God, watu wa Mungu. Haiwezekani watu wa Mungu waje watudhulumu, alafu tuambie Mungu yuko. Hakuna Mungu. Wakasusia. Hivi ndio asili ya watu kuanza kuabudu shetani duniani. Ilmaniyun la dina lahum, hawana dini. Wanasema everything is nature, kila kitu imepatikana hivi hivi. Aidha mitna wa kunna turaba inna la mabuthun, hayhata hayhata. Haiwezekani tuifa alafu tufue tena, haiwezekani. Dunia imeisha, mtu amekufa amekuwa mchanga, na fulani ni mgonjwa anakohoa kwa sababu ya upepo. Hivyo ndio ilivyo kutujua aqida, itikadi njema. Allah hayyun, ay Allah ala al-arshi istawa, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah ma'ana bi'ilmi wa huwa ala al-arshi bidhati, yuko kwenye arshi yake yeye alivyo. Wayanzilu fi samai dunya kaifa yati nu'minu bin-nuzuli wala nas'alu kaifa, tunaamini kushuka kwake na wala hatuulizi ashuka vipi, akuruka vipi. Laysa laka sualu anhu bid'a, kama qala Imam Malik. Ndugu Waislamu katika imani, ndugu zangu vijana, rika zangu, tutegemea Allah, usishawishiwe na mtu na kuletewa mtu kama atakupeleka ng'ambo, lakini sharti badilisha dini yako. Mtume Allah ashasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala mtu asife ili hali yeye ni Muislamu. Anta muslimu wahid, limadha tughayyiru imanak? Kwani mtu abadilishe imani yake kwa sababu ya kupewa hela kidogo? Hadha la yajuzu, ndugu zangu. Watu wanaabudu shetani, zimeingia kwenye tauni yetu, wanajiunga na ibada za kishetani. Wanapata mtu anaanza kuuza tomato tu, lakini kesho amefungua maduka tu. Unashangaa mtoto anatoka mambo ya kishetani ambayo haijulikani. Mtu yuwaua mamake, yuwatoa babake kafara, mwanawe mpendwa zaidi, kwa sababu ya pesa peke yake. Unajua kwamba wewe siku ya Kiyama anakuja mtu uliyemuua, amebeba shingo uliyomkata. Ya Allah, salhu lima qatalani. Ya Allah, muulize huyu kwa nini aliniua. Salhu lima qatalani, kwa nini aliniua ya Allah, salhu. Hakuna jibu katika hilo. Kwa hivyo falnatadhakkar anna yawman sayaud, kutafika siku moja ambayo tutafika mbele ya Allah. Waqifuhum innahum mas'ulun. Allahumma ashhad anni qad ballaghtu. Wa sallu ala nabiyikum wa Allah subhanahu wa ta'ala haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi.